Hapa tangu mwaka 2002 baada ya kustaafu kazi ya jeshi, ndugu zangu hapa nyumbani, na nipo katika maendeleo ya kawaida tu, maisha ya kawaida ya vijana. Lakini kuhusu swala zima la mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar ni swala muhimu sana kwetu Wazanzibari sote. Kila aliyekuwa Mzanzibari ni swala muhimu sana kwake, na hawezi akalipuuzia, kwa sababu limetupa uhuru, limetupa nafasi kubwa ya kujitawala, imetupa nafasi kubwa ya kuona kwamba vipi tunaweza tukaenda na sisi huko mbele. Ndio maana kila hatua tunazidi kwenda mbele, haturudi nyuma, tunakwenda mbele. Sasa basi, mapinduzi ya Zanzibar yamemgomboa kila Mzanzibari, kila Mzanzibari amemgomboa. Huo ndio msingi mkuu wa mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa kufanya hivyo, mambo mengi sana utayaona yamefanyika au yanaendelea kufanyika kupitia mapinduzi ya Zanzibar. Bado tunaendelea kujigomboa kupitia mapinduzi ya Zanzibar, na hivi sasa ukiona maendeleo makubwa sana yanakuja kupitia Dr. Hussein Ali Mwinyi, kupitia hayo mapinduzi. Yeye ameshatugomboa sasa hivi kibandari, eneo la Bumbwini kuna bandari kubwa tu. Bandari si moja, kuna bandari ya mafuta, kuna bandari ya abiria, kuna bandari ya mizigo ziko. Lakini pia kuna eneo la mji linalotaka kujengwa uliko. Pia kuna maeneo ya barabara zinajengwa ziko. Kwa barabara moja hii inataka kujengwa na sasa hivi katika hatua za kupima. Barabara nyingine kwenda Pangatupu kuna mji mpya unajengwa. Haya ni maendeleo makubwa sana. Ukiacha maskuli, maskuli ndio mengi Zanzibar nzima. Maskuli ni mengi sana kwa Zanzibar nzima. Ni kweli Dr. Hussein Ali Mwinyi ametugomboa pale pengine kwa nafasi kubwa sana. Ametugomboa kwa mara ya pili kupitia maendeleo yake. Huko nyuma alikuwa maendeleo yanakuwa lakini kidogo kidogo sana, kidogo kidogo sana. Lakini sasa hivi anakwenda kwa hatua kubwa sana. Anakwenda kwa spidi sana. Hivyo mimi naungana naye mkono sana kwa Hussein. Namunga mkono sana kwa hatua ambazo anazichukua na mwendelezo anaokwenda nao. Kwanza yuko msikivu, anasikiliza sana, na mtakalokwenda nalo yeye yuko tayari kutekelezeni, alimradi usikiuke taratibu zake za kisheria. Basi hayo ndio ninayoona mimi kwetu yana faida. Sasa hivi atakuonyesha, kwa sababu hayataki tochi wala hayataki kumulikwa sana. Mapinduzi hapo yanaonekana, na hali hii tunayoiona hapa sasa hivi, hii haikuwa Mangapwani hivi. Hii tunayoiona hii haikuwa hivi, na sasa hivi inabadilika tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa hapata kitochi. Kinachotakiwa hapa ni mtu kuona tu kwamba sasa hivi tunakuwa na mwendo gani na baadaye tutakuwa na mwendo gani. Basi hiyo ndo kubwa. Lakini maendeleo makubwa sana yanapatikana tokea muda huo mpaka kufikia leo, maendeleo makubwa sana kusema kweli. Hatukuwa tukilala katika nyumba kama hizi ambazo leo tunaziona hapa. Kibanda walipambana vizuri, amesomesha watoto wake. Skuli ilikuwa hakuna, skuli zipo sasa hivi. Skuli kwa Bumbwini, alafu fencing Donge ndio skuli. Lakini sasa kuna skuli Makoba, kuna skuli Pangatupu, kuna skuli Mangapwani, kuna skuli Bumbwini Msufini, kuna skuli Fujoni. Skuli zinakwenda tu. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana. Na hospitali hali kadhalika zipo. La zaidi ni kubwa ni kuimarisha mapinduzi yetu haya. Waliokuwepo katika dhamana zao wamesimama vizuri na dhamana zao, sio watu ambao wababaishaji wala sio watu wa kubabaika babaika. Ulimwengu ndio huu, isipokuwa taratibu zifuatwe, taratibu zinazowekwa na serikali kwamba sasa hivi tuende na mwendo, basi tuende na mwendo huu. Sasa tunaamua tuende, tutafanikiwa. Bila hivyo huyu anavuta huko anavuta huko, tutakuwa tufanikiwa. Hilo ndio naliomba.